Namwambia shekhe, wewe ndio umekuja kumwabudu Mungu namna hiyo? Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Khudhu zinatakum, chukueni pambo lenu, inda kulli masjidin, katika kula swala. Almasjid urida bihi huna as-sala. Inda kulli masjid, uende na zina, nguo ulizovaa iwe ni pambo, hali yako ni mzuri, mwendani wako mtu atamani kusimama na wewe kwa harufu mzuri aliyosikia kutoka kwako. Lakini angalia sisi vumbi, mtu atoka shamba na nguo hizo hizo za jasho aje msikitini, atoka gereji na maguo hayo hayo machafu aje msikitini, minyere namna hiyo aje msikitini. Aina zina, khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Kwa hiyo tashabuhi iko, lakini tujifananishe katika mambo mazuri. Yule mufti wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili, huyu ndio mufti mpaka sasa uko hai. Sheikh Al-Khalili mufti mkuu wa Oman, As-Sultana, Sultanatu Oman. Mimi namjua kama ninavyomjua Sheikh Abbasi, sababu nimekwenda Maskati zaidi ya mara 10, na kula tukenda, masha Allah, ule msafara wetu lazima atualike chakula nyumbani kwake, mpaka nimewahi kumwandikia mashairi ya Kiarabu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili mufti Oman. Yeye ana kitabu chake chaitwa Nidaul Haq, Nidaul Haq, kitabu kizuri sana, kitabu ambacho kwamba amechagua maudhui muhimu kuwazungumzia. Mmoja aliyozungumzia ni mas'alatu taqlid, mas'ala ya kufuata. Katika mlango huo akafahamisha kwamba tatizo tulizonalo sisi tuwafuate wazungu katika mambo ya kuturudisha nyuma, lakini yale mengine mazuri ya kutengeneza ndege, kutengeneza, mbona hatuwatabi au hatuwafati katika yale? Lakini wakivaa suruali fupi na wewe utavaa, wakifuga marasta na wewe utafuga, mume na mke akishikana mkono barabarani na wewe kesho utafanya nini? Wazungu wafanya. Basi haya ndio unaona kuwataba wazungu, wewe huko na lingine yale wanaofanya mengine ya kimaendeleo, tengeneza madege, tengeneza magari. Leo kuna kitu sisi tufanyiwa, vifaa vyote hivi tumefanyiwa ni wao. Mbona na wewe hujaribu kufanya TV, kutengeneza mitandao namna hii? Wao wameanza na wewe kuendeleza, lakini wewe utawataba katika mingine. Ameyataja maudhui haya Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili katika kitabu hiki Nidaul Haqi kurefu, mas'alatu taqlid al-ama, kufuata kama kipofu. Na kufuata kwenyewe ni kuangalia haya tusalbiyat, lakini hatuangalii ijabiyat walizokuwa nazo. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuko katika taqlid, lakini alhamdulillah kwamba nuqallidu alulama, nuqallidu almashayikh, nuqallidu alawliya, tuwafuata wanazuoni, tuwafuata maimamu, tuwaqallid mawali. Haya mavazi mkiona tunaovaa sio kwamba labda ni shekhe sana saa zote navaa kilemba, la. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, tuko katika mlango wa tashabbuh na ulama, pengine asa kesho na mimi nikawa ni mwanachuoni, nikawa ni kiongozi, nikapata baraka zao. Si kwamba labda tukivaa majuba na vilemba ni mashekhe sana, la, bado tuko nursery school, nursery school, bado tuko nursery school. Wacha nikariri, kama waamini amini, kama huamini, lakini naamini kwamba mimi nikalinganisha na wanazuoni, tuko nursery school, bado tuimbishwa, bado tuchezeshwa. Watu wamepiga hatua, ukiwasoma watu wamesoma kupita mpaka. Sisi tufanye nini tunalolifanya? Ndugu zangu, mwezi huu ni wa Ramadhani ambao tena tuko mwisho mwisho, hatujui tutaimaliza, hatujui hatutoimaliza. Alghaibu la ya'lamu, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah. Zaweza kuwa siku ni sita zilizobakia usizimalize. Naam, huna dhamana, huna dhamana. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Insha Allah, Tutaweza tukaimaliza, lakini la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, Mola ndio ajua. Waweza ukenda pengine siku ile ile tukakuzika au nikazikwa, Ramadhani haijamalizika ukazikwa au nikazikwa, lakini alhamdulillah tumefunga kwa siku ambazo kwamba tumejaliwa kufunga, zimebakia zilizobakia, kama umri tunao, twamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kukamilisha zilizobakia. Lakini ndugu zangu mnaonisikiliza, suala la ibada ambalo latakiwa tulizungumze kwa huu muda mchache, leo limekuwa si ibada. Qalabna almaana, badili ya al-ibada sisi tumekuwa na nini? Al-ada. Tufanye mambo kiada tu. Kiangalia wenye kusali husali adatan, ukiangalia wanaofunga yasumuna adatan, ukiangalia wanaotoa zaka yuzakuna adatan, ukiangalia wanaokwenda umra ya'tamiruna adatan, ukiangalia wanaokwenda kuhiji yahujuna adatan. Mambo yamekuwa ni ada sasa. Mambo yamekuwa sasa tunavyotekeleza yamekuwa ni ada. Inna wajadna abaana ala umma, baba zetu tumeona fanya hivi, basi na wengi msikitini, Ramadhani ikija funga. Lakini haya mambo jamani ni ibada, yataka tufahamu haqiqata maana al-ibadati. Neno ibada hakika yake nini? Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, wewe tu tukuabudu. Ma hiya haqiqatu al-ibada? Ibada hakika yake nini? Taarifa yake ibada nini? Mmoja katika ulama aifahamisha ibada akituambia al-ibadatu hiya badhlu ghayati al-khulu'i ma'a i'tiqadi ar-rububiyyati fi al-makhlu'i lahu. Al-ibada hiya badhlu ghayati al-khulu', ni kutoa mkomo katika unyenyekevu. Ule unyenyekevu wako ufanye 100%, 100%. Ghayati al-khulu', badhlu ghayati al-khulu', mkomo katika unyenyekevu. Ma'a i'tiqadi ar-rububiyya, pamoja na kuitakidi uola fil makhlu'i la, kwa yule ambaye kwamba wamnyenyekea. Sasa angalia, badhlu ghayati al-khulu', utoe mkomo wa unyenyekevu, hiyo ni ibada. Tena uitakidi ule unaomfanya vile kwamba ar-rububiyya ni Mola, hiyo ndio ibada. Lakini kama mathalan mtu afanye unyenyekevu wa daraja ya mwisho, lakini haitakidi kwamba anamnyenyekea ni Mola, haiitwi ni ibada. Wewe angalia wanajeshi wanapokuwa mbele ya wakubwa zao, piga saluti mtu hata aumwe ni nini, hateremshi mkono, hata kuwe na nini, yamekauka namna hii. Macho pia angalia upande mmoja, sio hata siku moja. Angalia watu walivyokauka mbele ya wakubwa zao, angalia watu walivyokaa kwa heshima mbele ya viongozi wao. Sasa ile hatuiti ni ibada, kwa sababu hakuna i'tiqadu rububiyyati fil makhlu'i lah. Wale wanaopiga saluti na kuwanyenyekea hawaitakidi kama wale ni waola, ni waungu. Kwa hiyo ile si ibada, ni unyenyekevu. Kula ibada, kullu ibadatin khulu' wa laysa kullu khulu'in ibadatan. Kula unyenyekevu, kula ibada ni unyenyekevu. Ibada lazima unyenyekee, lakini si kula unyenyekevu kwamba ni nini, kwamba ni ibada. Vijana wa zamani ukisoma tarikhi zao, mtu akikaa mbele ya mzee wake anavyokaa hanyoshi mguu. Leo aweza akakuwekea mguu, hasa vijana wetu leo, aweza ule mguu akakuwekea kwenye bega lako pia, ukimzua mzee tulia, angalia hali hizo. Lakini zamani kijana mbele ya babake akikaa, heshima ya hali ya juu, mbele ya mwalimu wake akikaa, utulivu wa hali ya juu. Leo yako hayo. Yule mwalimu mmoja siku moja awaambia wanafunzi wake, nyinyi hamna ruhusa kutoka.
Hakuna ruhusa yote kutoka hapa. Sasa mwalimu akapatwa ni dharura. Mwalimu akapatwa ni dharura, akavua kofia yake akaiweka kwenye meza. Huyo akatoka. Wanafunzi wakiangalia mwalimu hayuko, lakini kuna kofia, na wao wakavua kofia zao wakaweka kwenye mabao, hao nao wakatoka. Mwalimu alipokuja amekuwa mkali, mbona mlitoka nyinyi? Ustadhi, si wewe ndio ulitoka? Hamkuona kofia yangu? Kama na wewe kuona kofia zetu? Wewe ukuziona kofia zetu kwani? Hao ni wanafunzi wa leo hao. Hao ni wanafunzi wa leo. Yule mwanachuoni mmoja ameandika kitabu Al-Mustatraf fi kulli fannin mustatraf. Ameandika nyingi za kuchekesha chekesha na mambo ya faida. Asema mwalimu alionekana mitaani kama mbwa. Umepiswa nini ustadhi? Nini kilichompata? Watu wakenda kwamba ustadhi una nini? Asema mwanafunzi wangu ametoka madarasa na ana mbwa lake alipenda, basi mmebidi mimi mfanye hivi, pengine aweza kafikiria mbwa lake liko huku. Ustadhi mpaka daraja hiyo bwana. Lakini ndio vijana wa leo, heshima hakuna kwa wazazi wao, na kama hakuweza kuheshimu babake, ya subhanallah, wewe mwalimu huko utapata shida tu. Baba alomzaa na kumlisha na kumvisha hamuheshimu, eti akuheshimu wewe kwa kwani ustadhi. Hakuna unyenyekevu. Sasa ibada ni unyenyekevu wa hali ya juu na kuitakidi kwamba ule unaomnyenyekea ni Mola. Hii ni taarifu ya ibada. Al-ibadatu hiya badhlu ghayati al-khuyati fi al-makhlu'i lahu, uitakidi utoe unyenyekevu daraja ya mwisho na kuitakidi kwamba ule unaomnyenyekea ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, ibada kwa sura hii ndivyo tunavyotekeleza sisi? Wewe angalia kwenye swala tunaposimama, angalia kwenye swala, mtu asali, kukipigwa salamu muulize imamu raka ya kwanza alisoma nini? Hajui. Hata nimesahau. Umesahau sahihi? Sahihi tumeswali magharibi, isha, alfajiri, hujui imamu raka ya kwanza amesoma nini? Sasa maajabu sio yule anaoulizwa maamuma, muulize imamu mwenyewe pia sajini. Imamu samani, raka kwanza ulisoma sura gani? Ngoja kidogo. Ashasahau pia raka kwanza amesoma nini, sababu ule unyenyekevu hakuna. Ile khuluu tunazungumzia, ambayo ibada lazima iwe na kitu khuluu, hakuna. Imamu amesahau raka kwanza alisoma nini, maamuma hajui raka kwanza kumesoma nini. Kila mmoja aingia kwenye sala, lakini fikra ziko kwingine. Ile Allahu Akbar ambayo Mungu ni mkubwa zaidi imetoka hapa, min tarfi lisan la min dakhili aljanan, katika nta ya ulimi, haikutoka ndani ya moyo. Hizi ndio ibada zetu, na tukisema ni feki tusione ni maajabu. Sisi leo ibada tulizompeka Mwenyezi Mungu ni ibada feki, na Mwenyezi Mungu hataki vitu namna hiyo. Angalia katika Suratul Baqara mambo ya kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu atuambia wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Usitoe kitu kibaya kumpa maskini, kumpa mnyonge, lau kitu kile umepewa wewe huwezi kukikubali. Usifanye hivyo, usifanye kabisa hivyo. Angalia sangine sisi ujiliwa ni maskini, saidia mzee, saidia mzee, kati ya mkono mkono, kisha wengine wakwambia samani bwana, sina pesa ndogo. Tayib, alosema maskini hapewi pesa kubwa ni nani? Kwa nini uombe maskini samani sina pesa ndogo? Kwani maskini hafai kupewa pesa kubwa? Hiyo kubwa ndio unampe. Na pengine yeye azunguka, lakini leo kimpa kubwa mzunguko utakuwa ni mfupi. Lakini wewe kwa nini utafute shilingi 50 ndio wampa maskini? Shilingi 100 ndio wampa maskini, umetia mkono, waambia samani sina pesa ndogo. Kwani maskini hapewi pesa kubwa? Man qala dhalik, alosema hivyo ni nani?
Limetoka wapi hilo? Mpe pesa kubwa, pengine atapunguza kuomba, pengine masafa yatakuwa leo ni mafupi, sababu umempa Pajero, umempa 10,000, umempa 5,000. Lakini sisi tunataka kumpa maskini 500, yalla yalla yalla, umempa 1000, na kama huna hizo mfukoni, awambia samani, sina pesa ndogo. Haya ndio mambo yetu sisi. Ibada ni unyenyekevu. Tunapoingia katika sala tuwe ni wanyenyekevu daraja ya mwisho kabisa. Mtu ahirimia sala, lakini aangalie maudhi'u sujud, pale mahala ambapo achukua paa lake la uso akiliweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aangalie pale. Sisi mtu aisabu wanaoingia pia hawajui wameingia nani, ametoka nani. Hizo ni swala tumpelekee Mungu hizo, na tukitaraji kesho zitusaidie. Swala hizo, ibada kwa sura hiyo ndio tumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni swala. Tunapokuja kwenye hii saum ambayo tuko ndani yake, tunapokuja kwenye saum ambayo tuko ndani yake, basi walii katika sisi utamwona ameshika tasbihi mkononi. Huyo ndio walii wetu huyo. Hasomi Qur'ani, ameshika tasbihi mkononi. Na ile kwa hakika Kiarabu hayamkuliwi tasbihi, eh? Kidogo tutanabahishana. Kiarabu ile yamkuliwa subha. Subha. Kiswahili ndio tasbih. Na tasbihi Kiarabu ni ile kusema subhanallah, subhana, ile ndio tasbih. Lakini sasa ni jina limezoeleka, tuliache vile. Lakini ile haiyamkuliwi tasbihi Kiarabu, ile yamkuliwa subha, as-subha. Tasbihi Kiarabu ni kusema subhanallah. Sasa Ramadhani imeingia, mcha Mungu ambao kwamba ameelekea utamwona na tasbihi mkononi. Lakini sasa la maajabu hizo tasbihi mkononi. Nenda yule mwenye tasbihi mkononi namna hii, ukifika, Bwana Omari, salamu alaikum. Alaikum salam bwana. Jana uliona mechi ya Simba na Yanga na huko jamaa, ndio sio? Jana mechi ilikuwa kali na huko yeye aendelea. Ulimuona yule alivyotia goli? Alimuona bwana. Sasa hii yaendelea, wahesabu hayo magoli au wamtaje Mungu? Hiyo tasbihi tunazozishika mikononi kuonyesha wewe ni mcha Mungu zimetufikisha hapo. Mtu atia story na huko tasbihi yaendelea, aendelea. Sasa sijui ahesabu maneno yale, ahesabu nini mtu yule. Hivi ndivyo tulivyo. Na huyo ndio walii, huyo ndio mcha Mungu kwa sababu hizo tasbihi, lakini haikomi hata akizungumza, aendelea kuhesabu tu. Ndugu zangu, ibada qalabna maana, yale maana tumezungua. Lazima tuwe ni watu wa ibada, tusiwe ni watu wa ada. Saumu Ramadhani hii tumefungiwa, tumefaradhishiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ibada zote ukizisoma ndani ya Qur'ani, Mola ametaja hikma ni nini? Ayana sabab wa bayyana al-illata, sababu nini ya kuswali, hikma nini ya kuswali, sababu nini ya kufunga, hikma nini ya kufunga, na mingineyo yote ukiyasoma kwenye Qur'ani kwa makini utaona. Tuanze kwa swala. Tuanze kwa swala. Tuangalie aya katika Suratul Ankabut. Mola asema, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aya hii katika Suratul Ankabut. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma wahi ulioletewa ni Mola kupitia hii Qur'ani. Wa aqimis sala, usimamishe na sala. Lakini kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala humkataza mtu machafu na maovu na mabaya. Ila hiyo Mwenyezi Mungu aitaja, au faida ya sala, sala yafanye hivyo. Hiyo ndio natija inayopatikana. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, Haya, mimi na wewe tujiulize, sala zetu zatukataza anil fahshai wal munkar. Sasa ile expire ni sala au ni wewe unaoswali? Sala hizi zetu sisi saa nyingine ile fahsha na munkari ni ndani ya sala bwana. Uko ndani ya sala ufikirie mabaya. Umepambana na buibui ndiani hapo, akwambia saa 2 kamili usichelewe. Sasa ukija huku imamu leo ana nishati, amepiga kara refu, utakuwaje saa ile? Itakuwaje? Imamu gani huyo? Eh? Salala. Isha uswali robo saa. Sijasikia mimi. Una mipango fulani nje, wakirihika ndani ya swala. Na ushakuwa ni shekhe utoa fatwa, kuna isha kuswaliwa namna hii, kwani isha uswaliwa wewe wajua isha inavyoswaliwa? Leo umekuwa ni shekhe, wewe ndio utoa fatwa. Sasa swala natija yake tanha anil fahshai wal munkar. Je, kila mmoja jiulize, hal salati, nikianza mimi, hal salati tanahani anil fahshai wal munkar? Wa hal salatuka anta almustami' tanhaka anil fahshai wal munkar? Kama jawabu ni naam, alhamdulillah tumefaulu. Lakini ikiwa jawabu ni la, na ndio iliyoelekea jawabu ni la, basi zime expire hizi swala. Ikiwa hazitukatazi machafu. Mtume alayhi salatu wasalam asema, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkari fala salata lah, yoyote ambao kwamba swala haitomkataza mabaya, haitomzuilia na machafu, huyo hana swala. Kidhahiri anaonekana ameswali, lakini hana swala. Haya ni maneno ya Mtume, na ndio swala zetu sisi leo. Bali sisi kama nilivyosema, ile machafu twayawaza ndani ya swala, yale machafu na mabaya, wewe mawazo kujilia ndani ya swala, waswali namna hiyo. Hii ndio swala, hii ndio natija yake, hii ndio thamara katika sala. Twende kwenye saumu, wala ametuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Weka mstari mwekundu hapo, la'allakum tattaqun, uone al-illa min as-siyam wasabab katika siyam, la'allakum tattaqun, tupate ucha Mungu. Saum natija yake la'allakum tattaqun, na alaibainisha natija hii ni al-haqu jalla fi ulah, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Saumu ilete ucha Mungu. Leo saumu zetu sisi hivi tunavyofunga tutapata ucha Mungu sisi? Wewe utamwona Muislamu wa leo anavyofunga, ile alfajiri ikiingia tu, wengine mume na mke huulizana, haya tutafuturu nini leo? Alfajiri upango futari, watu wameamka, upango futari alfajiri. Waja mke wangu leo tutakula majimbi na samaki sina. Salala. Futari si uzuri kukaririka, futari hazikaririki. Jana tulikula hayo na leo pia tutakula hayo. Salala. Upango futari alfajiri, upango futari asubuhi. Ramadhani tumeufanya ni mwezi wa mlo. Kila mmoja Ramadhani ikiingia, pima kilo zako. Ramadhani leo tuanze, jipime una kilo ngapi. Ramadhani leo mwezi 30, ambao hakuna mushkili kama ni 30, kesho ni Idi tu, jipime tena. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, haziwi sawa wala hazipungui. Kila mmoja katika sisi lazima utaongeza wazni fulani, utaongeza mizani fulani. Kama ulikuwa na kilo 90, basi ala alaqali sasa ukiingia kwenye mizani 93 hizo umeongeza 3 mwezi wa Ramadhani, kilo 3. Na wengine ni makilo kwa makilo, kwa sababu wengine ndani ya Ramadhani hapa msikitini waanza kwa kufungua muadhini. Na juzi nilikuwa Kigombe kule kwa mkwe wangu huyo Hassan, nikaambia hii kitu kufungua muadhini ni Kiswahili, si sheria. Katika vitabu hakuna kufungua muadhini, Kiswahili tuna nayo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wewe jua pengine lishakuchwa hakujaadhiniwa huli. Mbona Leo kuna nini leo? Mbona kuadhiniwi? Mtu akwambia bwana tayari, lakini usijasikia mwadhini. Ha? Yaani mpaka usikie mwadhini? Mpaka usikie mwadhini? Hakuna kwamba lazima usikie mwadhini. Lakini nikamwambia kule, kama una mushkili, daa ma yaribuka ila ma la yaribuk. Kama una yakini wakati umeingia, si lazima mwadhini. Kama umekuwa na shaka, hasubiri mwadhini. Lakini sasa je, kama mji mzima hakuna moto sasa siku ile, umeme hakuna, umekatika, utamsikia wapi mwadhini? Utakula saa ngapi? Umeme umekatika, sio hapa tu Mtambani, sijui hakuna umeme mji mzima, utokea saa nyingine hazo, ndio haya. Mwadhini gani utakuwa kumsikia wewe mpaka ufungue? Sasa kazi iko hapo sasa. Sasa tuje katika swala la kumfungua mwadhini, tutatumia ni Uswahili iko, twende nayo hivyo hivyo. Kuna wengine hufungua mwadhini robo saa, hufungua mwadhini robo saa, yantakil min majlis ila akhar, min makan ila akhar. Ameanza na hapa, akiona pashamalizika tende na bajia zimekwisha, enda kikao kingine, robo saa afungua mwadhini. Na huyo ni mwadhini tu, na kazi ya mwadhini ni ndogo, na akitoka hapa ndo nyumbani, lakini nyumbani akienda hamfungui mwadhini tena, amfungua imamu kule. Sasa enda kumfungua imamu, na kazi ya imamu na mwadhini mwenye kazi kubwa ni nani? Sasa mwadhini robo saa, akitoka ndo nyumbani, si kufungua mwadhini tena, enda kumfungua nani? Imamu. Tumpe dakika ngapi huyo? Dakika 45. Dakika 45 yeye ala tu. Ameanza huku kufungua mwadhini, sasa enda nyumbani amfungue imamu sasa. Yaani Ramadhani sisi tumeufanya ni mwezi wa kula, ni mwezi wa mlo. Sio hivyo. Ramadhani ni mwezi, kama tutaongeza kilo za moyo, wazni ukiongezeka iwe ni kwenye moyo, imani yako imeongezeka, uchamungu wako umepanda. Lakini sisi ni hao, kama nilivyosema, ukimwona wali ameshika subha mkononi kusoma Qur'ani, watu hawasomi tena, na wakisoma hawaielewi Qur'ani yenyewe, yawaambia nini, yawaamrisha nini, yakataza nini. Mashakili yule mashakili. Tufungeni jamani, ili saumu ifanye kazi yake, lazima tufunge, sio tunavyotaka sisi. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Asoacha urongo, asoacha kutumia urongo, hakuna dharura wache chakula chako wakati wafunga, we ni mrongo. Mtume akwambia saumu ni speed governor ikuzuilie. Kama ulikuwa mrongo miezi 11, sasa speed governor ni hii saumu, nenda vizuri taratibu. Lakini sisi ndani ya Ramadhani ndio warongo wakubwa, ndani ya Ramadhani wadanganyifu wakubwa, ndani ya Ramadhani futari zetu tunazipata kwa njia ya haramu. Sasa saumu hizi athari yake itakuwa iko wapi? Athari yake, juzi nilikuwa Zanzibar Cable, tukazungumza mpaka karibu saa 6, 5:30, 6 kasorobo hivi. Yalikuwa mazungumzo marefu. Katika tuliozungumza kuonyesha kwamba hizi ibada leo zimekuwa hazina athari tena. Nini kilichochangia? Nini kilichosababisha? Ni kutosoma. Ndiyo utaona kusoma ndiyo suluhisho, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mola kwanza hakumwambia funga, kwanza hakumwambia swali, kwanza hakumwambia toa zaka, kwanza hakumwambia nenda ukahiji. Haya yote yataka elimu. Kwanza aliambiwaje Mtume? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam iqra. Ili sala yako ipate kuwa sahihi, eh? Iqra, saumu yako ipate kuwa sahihi. Iqra, zaka yako ipate kuwa sahihi. Iqra, Hija yako itakuwa sahihi. Ukiipiga vita Iqra, basi yote hata ukiyafanya hayakubaliki, kwa sababu wayafanya kwa mfumo wako wewe, sio mfumo wa sheria. Wayafanya kwa unavyotaka wewe, sio unavyotaka sheria. Na ibada huwezi kutekeleza unavyotaka wewe hata siku moja. Mtume katika sala ametuambia sallu kama raaitumuni usalli. Mtume katika hija atuambia litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Ujue Arafa kufanywa nini, Mina kufanywa nini, Muzdalifa kufanywa nini, tawafu ni namna gani, sa'i ni namna gani, ramyul jamarati ni namna gani. Litakhudhu anni manasikakum. Zikienda kinyume cha hivyo ni hatari. Kwa hiyo ibada zimekuwa ni ada leo. Nusalli adatan la ibadatan, wa nasumu adatan la ibadatan, wa nuzakki adatan la ibadatan, wa nahuj. Leo utaona mtu, tumekwenda sisi Makka, alhamdulillah, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, alhamdulillah, marat wa marat wa marat, umra na hija. Utaona mtu hasa tangu kuja ulimwengu wa hizi, utamwona mtu afanya tawafu mara pap amestopu, amempa mtu picha mbele ampige, ameinua mikono. Sio kwamba aomba dua, aonekane kwamba aomba dua. Tena amesimama msimamo ambao kwamba kuna ummati Muhammad ameuzuilia. Kuna nini? Kuna nini? Ni yeye ataka kupiga picha na amenyosha mikono mbele ya Kaaba, mikono ile amenyosha, wala haombi chochote, aonekane, kisha huirusha. Ha, mwangalie fulani yuko Maka, aomba dua. Haombe dua, huyo amenyosha mikono tu apate kuonekanwa, si dua. Haya mambo ndio yaliyoko bwana. Leo twenda namna hiyo, mtu enda kufanya hija, lakini sura ni namna hiyo, au sura nyingine ambayo kwamba imezoeleka, mtu akaenda hija akirudi tu kama alikuwa ni Saidi, haitwi tena Saidi, wala ukimuita Saidi haitiki. Saidi kimya, Saidi wewe ndio Saidi, kimya. Alhaji Said, naam naam. Ha, ukimwita Alhaji Saidi ataitika kwa nishati lakini Saidi tena ukiendelea Saidi, kwani hujui umekwenda Maka mimi? Taiba, kama umekwenda Maka nini maana yake? Kama umekwenda Maka ndio nini maana yake? Alhaji alosema ni nani? Kwamba anaokwenda Maka huitwa Alhaji, alosema ni nani? Masahaba ndio walohiji na Mtume na hija zao zikakubalika kwa sababu kiongozi wa mbele ni Mtume. Hakuna kitabu chochote Alhaji Abu Bakari ni Siddiq, Alhaji Umar ibn al-Khattab, Alhaji Uthman bin Affan, Alhaji Ali bin Abi Talib, Alhaji Zubair bin al-Awwam. Mbona masahaba wote hawakuitwa Alhaji? Sisi tupigania kuitwa Alhaji. Kwa nini? Nini maana yake Alhaji fulani? Ili tuelewe nini sasa? Mimi nimekwenda Maka. Kumbe anaokwenda Maka tu Alhaji. Mbona almusalli fulani mbona hulipigani na kusali usali siku zote? Mbona ukiitwa Umari hunyamazi? Mbona ukuitika? Mimi ni mnaswali bwana, almusalli Umar, mwenye kuswali. Ramadhani mfunga Abdallah ukanyamaza, mbona uitiki? Asaimu Abdallah, mwenye kufunga Abdallah mimi. Mbona hizi ibada nyingine hatupiganii kuchukua majina yake, tupigania kule kwenye hija tu? Kuna nini hapa? Madha waraa dhalik, kilichoko ni nini? Kwa hiyo ndugu zangu, ibada salimia kujibu kama sie, lakini yule yule njoo saa 12 na robo, sasa bado dakika robo saa, dakika 20, amwangalie Antara bin Shaddad, simba ameingia huyo, utafikiria toka Israeli. Utafikiria toka wapi? Israeli, wenye kupenda shari tu, saa zote kujifutua tu. Saa ile ni simba kweli kweli, na aweza kutia peponi na kutia motoni. Saa ile akipewa tende ule ataingia peponi, akinyimwa tende tu imamu atalaniwa. Imamu gani huyu? Msikiti gani huu? Tende upeana kwa ubaguzi. Atatoa maneno kweli kweli.
Tende upewa kwa ubaguzi, kaimati wengine upewa hawapewi. Shekhe gani huyu, imamu gani huyu, laanatullahi alaihi, atia watu peponi. Na saa ile ile kuna wengine atia kwa kula tu, lakini sio kwa lingine lolote, kwa kula tu. Fungo hizi kweli zitatusaidia sisi zikiwa namna hii? Utamwona mwingine akifunga amekuwa mnyonge, pengine ana jirani yake Peter, ana jirani yake Joni, amwambie Bwana Omari, pole ndugu yangu, Bwana Salimu, pole ndugu yangu. Na yeye akiambiwa pole, hata hajeri Kenya kwambia hajeri haogope, kwambia nashukuru ndugu yangu. Wapewa pole kwa kufunga? Wapewa pole kwa kufunga? Yaani saumu imekuwa ni msiba. Hii saumu imekuwa ni msiba, wapewa pole tena wakubali. Saumu si msiba bwana. Soma tarikhi masahaba, ghazawati zilikuwa ndani ya Ramadhani. Ramadhani haikuwazuilia. Ghazwatu Badr kanat fi Ramadhan, ghazwatu Badr, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhillatun fattaqullaha la'allakum tashkurun. Watu walipambana jihadi ndani ya mwezi wa Ramadhani katika vita vya Badri, jihad. Na kidogo siku hizi imekuwa mashehe wote tuogopa kutaja neno jihad, sababu tumelazimishwa kwamba jihadi tafsiri yake ni ugaidi. Tumelazimishwa jihad tafsiri yake ni nini? Ugaidi. Na sisi tumekubali. Kama kwamba Jalasa amekwenda choni, Jalasa amekwenda choni, nawe ukakubali. Sasa Jalasa amekwenda choni, Laraba amepanda basi, Laraba amepanda basi. Yani kwa nini nukalibu almaani? Jalasa amekwenda choni, Laraba amepanda gari, Akala amecheza mpira. Kila kitu kuna tafsiri yake. Jihadi si ugaidi, jihadi ni jihadi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anavyotuonyesha mubashara, atuonyesha wale wanaotuambia jihadi ni ugaidi, wao hufanya ugaidi. Sasa ulimwengu mzima washuhudia kwamba wao ndio magaidi. Si utuambia kwamba jihadi ni ugaidi, tusiseme? Tumenyamazishwa mpaka mashekhe tuogopa kuitaja jihadi. Sasa ukiitaja tu, na wengine wako humu humu, wengine wamo humu humu, peka habari huko leo Mtambani huko, shekhe amezungumzia jihadi leo. Jihadi si matusi wala si vita wala si uadui. Jihadi imekuwa ni Mungu. Mungu ameumba viumbe, hawezi kuamrisha wengine wafanye uadui wengine, hapana. Lakini aya za mwanzo zilizoshuka katika jihadi, hebu tusomeni tuangalie sababu ya jihadi nini. Hizi ndio aya za mwanzo zilizoteremshwa katika maudhu'ul jihad, ambayo lahu ayatun kathira. Maudhui haya, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, katika suratul Hajj. Udhina, kumetolewa ruhusa, lilladhina yuqatalun, kwa wale wenye kupigwa vita, biannahum dhulimu, kwa kuwa wameonewa. Jiteteni sasa, mmeonewa. Yani Mfalastini ateremshiwa rashashat, lakini akishikajiwe Mfalastini ni gaidi. Lakini ule alikuja na ndege kumimina rashashat pale, ule ni sitaona. Sasa dunia Mwenyezi Mungu atuonyesha wazi, si atuonyesha Mwenyezi Mungu wazi, twayaona. Jamaa, sitaki kwenda deep, pengine wengine mko humu humu hapa. Wanasema leo Sheikh Kilemba ule. Mwingine mko humu humu, kazi zenu mwafanya kazi informa na nini. Jihadi sio gaidi bwana, jihadi ni jihadi. Jihadi imefanywa ni Mtume na masahaba, itakuwa ni ugaidi bwana? Lakini mbona leo ugaidi huko hausemwi? Ugaidi tuone leo anofanya Marekani, ugaidi tuone anofanya Mwisraeli. Yale kimya, ile ndio jihadi sasa, si ndio? Ile ndio tuite jihadi, si ndio? Hiyo sasa Mwamerika anavyofanyia watu katika dunia ni jihadi ile. Mwisraeli anavyofanya ni jihadi ile. Haya ya Kiislamu ni ugaidi. Sio namna hii bwana. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'd lahuddimat sawami' wa bi'a' wa masajid wa salawat wa masajid Yudhkaru fiha ismullahi kathira wala yansuranna Allahu man yansuruh inna Allaha laqawiyyun aziz. Kwa hiyo mambo kama haya tuangalieni, mambo kama haya tuyasome. Uislamu wapigwa vita na sisi nasi tuwachangia. Tuwachangia kiunamna gani? Hatuusome Uislamu wenyewe, na hii kutousoma katika hayo tunaofanyiwa. Tumetiwa kasumba, tumetiwa fikra, mpaka mtu kwenda madarasa aona aibu, kwenda msikitini aona aibu, lakini kwenda kwingine aenda kwa nishati zake zote, kwa furaha zake zote. Na wazazi ni hao, wazazi ni hao. Madarasa kwa mwezi shilingi 3,000 hatoi, lakini kule kwa mwezi 30,000 hutoa. Uislamu huu, hawa wataka pepo ya Mungu hao. Hali namna hiyo. Ibada jamani, bila kuzungumza sana, akasna mafuhuma alibadati, tumeyafanya kinyume mafuhumu ya ibada. Hizi ibada zikienda kwa sura hii, tufahamu hazitotusaidia. Sala hizi hizi, astaghfirullah alazim, twampa nini sisi Mwenyezi Mungu? Tusalli bila qalbin salatan bimithliha yakunu alfata mustawjiban liluqubati, wasali sala ambayo badili upate thawabu utapata mateso. Allahu akbar, lakini si akbar kumbe. Wawaza vingine ndio akbar ndani ya moyo wako, ile umetamka kwenye ulimi tu, wa muhadaa nani sasa? Lakini ndani ya moyo kuna akbar. Kile unachokiwaza ndani ya sala ndio akbar sala kwako kile. Umetojesha kidhahir Allahu akbar, lakini kumbe kuna vitu ni akbar ndani ya moyo wako. Saa ile waviwaza ndani ya sala na hukupata mahala pa kuviwaza na ndani ya swala, na pengine za kwa vingine vya hatari hasa, wawaza kuiba, wawaza kuzini, wawaza uchafu mwingine ndani ya sala. Hebu niambie, mwezi wa Ramadhani huu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea la'allakum tattaqun, tupate uchamungu, tupate somo la uchamungu. Nakumbuka maudhui ya juzi Zanzibar Cable, aliniuliza ule bwana katika studio, ustadhi, twaomba utufahamishe twasoma nini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa haraka haraka nikamjibu nikamwambia, Ramadhanu madrasatun, Ramadhani ni school. Hii ndio barnamiji yake, tusikilize. Ramadhanu madrasa ni maneno ya wale wataalamu wanaojua kusema Ramadhanu madrasatun, walakin ma alladhi nataallamu fiha? Ramadhani ni madrasa, twasoma nini katika madrasa hii? Nataalamu sabr. Moja katika masomo tunayosoma ndani ya Ramadhani ni subra, na subra ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, maisha ya Muislamu. Uwe na subra ndani ya nyumba, utafanyiwa hili na lile, mitaani hili na lile. Subra. Wewe angalia bwana, chakula chako kizuri unacho, uliposikia karibu na adhana alfajiri umeita kwenye friji, umepata faragha ngapi kufungua friji? Mbona ukula huli? Na hata ukilazimishwa huli, utapigana, utajibabadua, lakini huwezi kula ndani ya Ramadhani. Subra. Mtume alayhi salatu wasalam katika kuisifu Ramadhani alisema, wa huwa shahru sabri wasabru jazauhu aljanna. Ramadhani ni mwezi wa subra na subra malipo yake ni pepo. Hili ni somo darsu sabr katika barnamij iliyoko katika skuli hii, ambayo hapa tunaona vijana wamevaa uniform za skuli, na sisi ni Waislamu tumevaa uniform za Uislamu. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani ambayo kwamba ni school Ramadhani, nataallam as-sabr, twajifundisha subra. Subra hii twajifundisha ndani ya Ramadhani mwezi mmoja, lakini twaifanyia kazi katika miezi 11. Twaifanyia kazi. Ramadhani imekoma, Shawwal waanza kulitumia lile somo sasa la subra, wenda nalo Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thaniya, Rajab, Shaaban, miezi 11. Somo lile ulilosomeshwa kule katika mwezi mmoja walitumia sasa katika miezi 11.
Lakini sisi wengine ndani ya Ramadhani yenyewe somo la subra huna. Utatumia nini baada ya Ramadhani? Utatumia nini baada ya hiyo Ramadhani, wakati Ramadhani yenyewe hili somo hukulielewa? Hukulielewa somo la subra. Kwa hiyo Ramadhanu madarasa nataalamu fiha as-sabr. Ramadhani ni madarasa twajifundisha subra katika madarasa hii. Subra hii Ramadhani ikikoma tumesoma subra, twaitumia katika miezi 11. Ramadhanu madarasatun, Ramadhani ni madarasa, nataalamu fiha almuwasat, twajifundisha kusaidiana. Barnamaji iliyoko moja ni hiyo, kusaidiana. Twasaidiana ndani ya Ramadhani. Leo angalia, angalia, matajiri wote hutoa zaka Ramadhani, lakini vitabu vyote havikutuambia kwamba zaka itolewe Ramadhani. Zaka ni mali kuzungukwa ni mwaka, faidha hala alaiha alhaul yuzaki, mwaka ukizunguka watoa zaka. Suala, matajiri wote walianza biashara Ramadhani? Matajiri walianza biashara Ramadhani wote mpaka ikawa Ramadhani, mpaka Ramadhani ndio hutoa? Sidhani kama walianza biashara Ramadhani wote, na kama wako walioanza wako, lakini walioanza Ramadhani, walioanza Rajabu, watu hutoa zaka Ramadhani. Kwa nini imekuwa hivyo? Sasa hadhihi qadhiya ukhra, lakini tuangalie Ramadhani ni shahrul muwasah, ni mwezi wa kusaidiana. Hili ni somo twajifundisha ndani ya Ramadhani. Kunyosha mkono ni kitu muhimu sana. Mtume atuambia alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko wa chini. Mkono wa chini ni wa kuomba, wa juu ni wa kutoa. Kwa hiyo jitahidi mkono wako uwe ni wa juu. Kule Mombasa kwetu tulikuwa na shekhe mmoja, siku moja alipiga mfano wa kuomba, mfano mzuri huo, na kuna mmoja usikilize atatoka nao, asema hakuna kitu chenye aibu kama kuomba. Kwa nini? Asema aibu kubwa iliyoko kwenye kuomba ni kwamba mwenye kuomba anapokwenda kuomba, kwanza sauti huibadilisha. Shekhe, mmekuja na siku tatu, sauti waitoa ya kiki. Simba wewe shujaa, lakini ubadilisha sauti. Ni aibu, si aibu hiyo bwana mzima kuregeza sauti? Shekhe, watoto wangu na siku nne leo hawajala, naomba. Wabadilisha sauti, wewe na ile sauti yako kiume. Ni aibu, si aibu hiyo? Na ndivyo ilivyo. Wewe huwezi kwenda kwa bana, nimekuja nisaidie, nimekuja nisaidie. Sauti hiyo kuna mtu na pesa zake, nimekuja nisaidie. Shekhe, sauti kwanza hiyo. Sasa kwambia si sauti tu, na viungo pia ufanya nini? Uvunja vingine, shingo weka upande, si ndio? Shekhe, nimekuja hali yangu. Sasa sauti wabadilisha, viungo vya mwili wabadilisha. Aibu ngapi hizo zinaweza kupata shekhe wewe kwa kuombaomba? Tukubaliana, tukubaliane jamani, eh? Aibu ngapi za kupata hizo? Umebadilisha sauti, shingo umeinamisha, pengine na mkimwa pia umekivunja. Shekhe, naomba kwa hisani yako. Ndio Mtume akwambia alyadul ulya, mkono wa juu, khairun min alyadi sufla, ni bora kuliko mkono wa chini. Falulya hiya almunfiqa, ule wa juu ndio unaotoa. Wasufla hiya saila, wa chini ni wa kuomba. Kuwa siku zote wewe mkono wako ni wa juu, acha ombaomba, toa. Kuna bwana mmoja siku moja alianguka kwenye mto, kwenye bahari, ikawa kuogelea hajui na humeza maji, akaonekana hafa huyu. Kuna bwana akaenda mbio, lete mkono, lete mkono, hatoi mkono. Kuna bwana akamwambia huyo hakuzoea lete, amezoea chukua. Mwambie chukua mkono. Alipomwambia chukua mkono akatoa. Chukua mkono, sababu yeye amezoea chukua tu, lete hakuzoea. Sasa ambiwa lete mkono, hakuzoea lete. Alipoambiwa chukua, na yeye maisha yake yote ni kupewa chukua, chukua hiki. Alipoambiwa chukua mkono, ndio akatoa mkono akaokolewa. Afa, lakini hakuzoea lete, chukua, amezoea chukua, lete mkono, lete, hakuzoea.
Kwa hiyo Ramadhani katika durus ambazo tuzisoma ni darsul muwasat, darasa la kusaidiana, tusaidiane, tusaidiana. Tumejifunza Ramadhani, matajiri watoa chao na hata maskini pia. Sasa utamuona mtu kwenye kikao, tende yake ameileta, kaimati zake ameleta, milkisheki yake ameleta. Ile ndio muwasat. Tusaidiana Ramadhani. Somo hili baada ya Ramadhani liendelee la kusaidiana. Haya masomo twajifundisha darsu sabr, darsul muwasat, twajifundisha darasa la kusoma Qur'ani, na Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alqur'anu. Tujifundisha. Kuna masomo mengi katika madarasa hii ambayo ulama wenyewe taabiri zao kwambia Ramadhanu madrasatun, Ramadhani ni madrasa. Sasa twasoma nini? Barnamij tunazosoma ni nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, sikufikiria labda kwamba naweza kuzungumza namna hii kwa sababu mbili. Kwanza, natoka safari, nimechoka. Thanian, ni mgonjwa na daktari alinikataza kuzungumza sana, ambaye tafadhali kama utazungumza usichukue muda mrefu. Mgonjwa, nina madawa mimi mwaka mzima utembea na madawa hivi, kutembea na madawa. Na siku hizi mashaallah, siku hizi kuwa mgonjwa ndio kawaida, si ndio? Kuwa mgonjwa ndio kawaida kwa watu wote, kuwa mzima ndo maajabu. Mwambie sina chochote mimi, tutatawasali na wewe chonye wali wewe. Haiwezekani siku hizi kwa mtu ana chochote. Ni kaida kuwa mgonjwa, ni maajabu kuwa mzima, maajabu makubwa kwa mzima siku hizi. Hata kule Kenya mimi huambia watu, ukisikia fulani amekwenda Moshi KCMC, usiulize ni mgonjwa, utakuwa umekosea. Ukisikia fulani amekwenda India, usiulize ni mgonjwa, itakuwa umekosea. Ulizaje? Amezidiwa. Ndio swala zuri, eh? Uliza hivyo. Fulani kwa bwana tumuone siku hizi ratibu wetu, amekwenda KCMC bwana, amekwenda Muhimbili bwana. Usiulize mgonjwa, uliza amezidiwa. Wa ila sote ni wagonjwa. Mzima nyosha mkono. Ambaye ni mzima si mgonjwa, hana chochote, anyoshe mkono. Akinyosha tutatawasali naye sisi. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida wewe. Watu wote wagonjwa ya siku hizi, hakuna mzima hata mmoja. Watu wote ni wagonjwa. Kwa hiyo mimi natoka safari ndefu na nimeambiwa ni madaktari nisizungumze. Na dawa mwezi wa 4 mfululizo na la madawa, nimeambiwa mwaka mzima ile dawa. Na ndivyo tulivyo. Ngine ule mmoja siku moja anambia, ustadhi, chemist zimekuwa nyingi siku hizi, saidalia. Asema ukienda mabarabarani utaona chemist sijui nini, duka la madawa. Kisha na watu wanaotembea nao pia maduka madawa, sababu atembea na dawa zake mfukoni yeye. Na nafikiri wengine tu kwa maduka madawa hapo. Mmoja ni mimi nina dawa zangu mfukoni hapo. Kwa hiyo wewe pia ni duka la dawa, lakini hizi ni zako wewe huuzi, lakini wewe ni duka la dawa. Majumbani imekuwa kuna nini? Duka la dawa nyumbani. Wengine ikifika saa kadhaa uvuta draw, anza kuangalia za asubuhi ni zipi, mmeambiwa hapa ni tembe ngapi, akiweka pengine tembe 5 6 ala hapo, duka la dawa hilo liko nyumbani. Sasa kuna maduka ya dawa sampuli tatu. Wewe mwenyewe duka la dawa unazo mfukoni, unatembea nazo, mara papo umewakia, umetia maji wanywa. Siku hizi ndio tuishi hivyo bwana. Watu wote wagonjwa siku hizi. Mwenyezi Mungu Karim na ni Rahima, tupe afya. Na afya tutaipata kwa kuangalia twala vipi. Tatizo sisi ni kula. Wale wa zamani, namaliza maneno yangu, kuna aya katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu asema, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu. Wakulu washrabu wala tusrifu. Aya imekoma? La, innahu la yuhibbu almusrifin. Aya hii ilipoteremka iko katika Suratul A'raf. Suratul A'raf ni sura ya Makka, Suratul Makkiyatun. Katika aya zake kuna hii, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu, kuleni, washrabu, kunweni, Wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Aya ilipoteremka vyakula vyote ni freshi, vyakula vyote ni freshi. Aya ilipoteremka hakuna maji ya chupa, tarehe kadhaa ime expire, hakuna. Lakini waliambiwaje ni Mola? Wala tusrifu, msifanye israfu, msifanye israfu, kuleni, kunweni. Na wakati walivyokuwa wakila na wakinwa vyote ni vizuri, hakuna hata kimoja ambacho kwamba chaweza kuleta madhara, lakini israfu sasa italeta madhara. Wala tusrifu, sio wala tusrifu tu, innahu la yuhibbu almusrifin, Mungu wenye kufanya israfu hawapendi. Haya, tuje zama zetu sasa. Wakulu, tunavyokula sio fresh, sawa eh? Washarabu, tunavyokunwa si fresh. Maji yameandikwa tarehe kadhaa Disemba ndio expire, hafai tena kutumia. Kwa nini? Na ni maji. Kwa nini chakula kimeandikwa mpaka tarehe kadhaa? Maana kuna madawa ikifika tarehe hiyo hayafanyi kazi tena, badili unufaike utadhurika. Sasa ikiwa sisi twala vyakula sampuli hii viliolazimishwa, saa nyingine ndo kupambana na paja la kuku kama kile kikuta pale kipia pale, paja la kuku tu hilo, na walishika ukasikia raha. Sasa wakulu washarabu wala tusrifu, waliambiwa watu wakati ambao kwamba ilikuwa vitu vyote ni freshi vizuri, haviendi kwa madawa mechanical. Leo sisi vitu vyote vinaenda kwa madawa. Hii wala tusrifu yataka tuitumie kiasi gani? Wala tusrifu yataka tuipe haki kiasi gani? Lakini sasa sisi na vyakula hivyo, majuisi ni hayo, hujui kumetiwa nini, nyunga ndio hizo, hujui kumetiwa nini, na israfu kwa juu. Natija yake imekuwa nini? Ni wagonjwa, kensa, sijui ana nini, sijui ana nini. Haya tumeyataka wenyewe na tutataka yaendelee, kwa sababu kula hatutaki kuachana nako, wala hatukwambii usile. Tutakwambiaje usile? Mungu amesema wakulu washrabu, sisi tukwambia la takulu wala tashrabu, lakini wala tusrifu tutakwambia, na ndio Mungu aliyokwambia tusile kwa israfu, hasa ikiwa vyakula ni sampuli hii, tusileni kwa israfu, ndiyo maradhi yote yanayotupata. Siku moja naambia watu, sisi tulipambana na hivyo vyakula fresh ambavyo kwamba ilikuwa havina madawa, lakini angalia katikati vimekuja hivi, tumekuwaje? Sasa watoto wetu sisi na wajukuu zetu sasa watakuwaje? Kijana aliozaliwa ni baba taabani, madawa yote vyakula yamemwingia mwenye mwili, azaa kijana. Ndio utaona vijana siku hizi miaka 15, 20, ndevu nyeupe zimejaa. Tutafika wakati akizaliwa tayari ana mvi, akizaliwa atazaliwa na mvi. Sasa tutafika hapo, sio mbali. Hivi vyakula hivi tunavyokula tena kwa israfu, tutazaa vijana siku ile akizaliwa ameng'oa kilio kutoka tumboni, mvi yeye mzima, yeye mzima mvi, kichwa kimejaa nywele nyeupe. Ndugu zangu, naona haya tosha. Kama nimepata falillahi alhamd, na kama nimekosa Mwenyezi Mungu atanisamehe yale ambayo kwamba ni baina yangu mimi na Mola wangu, na ambao kwamba baina ya mimi na nyinyi, na nyinyi ni makarimu, mtanisamehe. Lakini ndugu yangu huyu alisema kwamba kula akiniona yeye hujifunza, na mimi la maajabu, na mimi kula nikimuona na yeye pia anajifunza. Nimemwona Hedaru, nimemwona Pangani, Tanga. Nilipomuona Hedaru nikamsikiliza kwa makini sana, nikajua ni simba huyu. Nikamuona kule Pangani mwezi wa Shaabani, mwezi 15 Shaabani, akapewa nafasi ya kuzungumza, mimi nikajua huyu ni simba. Na Waarabu wasema fakam min saghirin lahadhathu inayatun min Allahi fahtajat ilayhi al-akabiru. Waweza kumwona mdogo, lakini akawa Mwenyezi Mungu amempiga tochi, ikawa wakubwa muhitajia. Wajua tochi za Mungu ziko nyingi, sisi tumebakisha upande mmoja tu, lakini ziko nyingi. Sisi tochi ya Mungu tumebakisha kwenye utajiri fulani. Fulani si mwenzetu yule, ampigwa tochi ya majiwe mawe manane yule, yani tochi kwenye mali tu, na pengine ameziba kama zile mali zenyewe, lakini wewe unampigwa tochi. Kuna tochi kwenye elimu, kuna tochi kwenye ufasaha, kuna tochi katika kula jambo, tena tochi za Mungu. Huyu ndugu yangu Mimi namuona amepigwa tochi ni Mungu ya mawe manane au zaidi ya manane. Yaani mimi naathirika na fasaha yake na maneno yake na ushahidi anapozungumza, harukiruki tu kudandia dandia, akupa kitu na marji na nani mpaka ukasikia raha. Kwa hiyo kama yeye ameathirika na mimi kama alivyosema, mimi nimeathirika na yeye zaidi. Mwenyezi Mungu atubarikie sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, nashukuru sana shekhe wetu, mlezi wetu Sheikh Said Ali Hassan kutoka Kenya, kaunti ya Malindi, lakini pia ni mudiri wa Markaz Al-Ikhlas. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu ampe siha njema na umri tawili. Ndugu zangu, kama tulivyosema, hii ni fursa tumeipata ya kujiwa na mwanachuoni. Tuna nafasi ya kuuliza maswali kama matatu, kwa sababu shekhe baada ya hapa kuna safari pia anaelekea tena mahala pengine. Kama tulivyosema, ana misafara mingi. Kwa hiyo kwa hii fursa tumeipata, hatuwezi kuiacha. Tukaribishe maswali matatu tu tuweze kumuuliza shekhe, kisha baada ya hapo tuweze kuombewa dua na shekhe tumpe ruhusa. Kuna swali la kwanza liko kule karibu, kwa sababu kuna kamera na hili jambo liko live, watu wangependa kusikia na kuona ukiwa unauliza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe, na swali moja nataka kuliuliza kwa sababu umetambaa katika pahala hapo, na hasa hasa ulipogusia kutokana na namna ya watu tunaowaiga, si kila mtu afaa kuigwa. Lakini sasa hivi tumeona kwamba umefika wakati misikitini kuna kofia hizi zinaingia, tunataka tujue hizi kofia sasa hivi, zamani tukiziita Mungu usinione, siku hizi wanaziita kapero. Hizi kofia, huu utamaduni huu ni wa Kiislamu, unafaa vijana tu wavae, ama unatoka nje ya mipaka? Tuchelee kuogopa wakati utakaokuja wa vijana wetu hawa, tutakuja kupata maimamu wanakuja kusimama katika membari na yeye kaivaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Kwanza tulijibu hilo kisha litakuja lingine. Ya kitangamana si yakanitatiza. Suala sote tumelisikia, lakini mimi nina suala ndani ya suala. Nina suala ndani ya suala. Na sio maajabu kuwa na suala ndani ya suala, sababu iko ndani ya Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala, yauma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqul hal min mazid. Suala ndani. Sasa swala langu ndani ya suala, hizi kofia alizotaja Sheikh sijazielewa ni kofia gani, ndio swala lenyewe. Ni kepu au usija kofia gani? Tuambie tu hapo. Ah, hizi eh? Tayib, tayib. Kula kitu huangaliwa asli na masala ya taklid, kama nilivyosema, kufuata, waangalie wamfuata nani na kwa nini wamfuata. Tarikh ya hizo kepo sijui, lakini moja kwa moja sio vazi linalovaliwa ni Uislamu. Zilianza na kina nani? Kuna vitu ni tarikh, sasa nyingi tunaambiwa kama mpira. Mpira nimesoma mimi Kuratul Qadr ulianza wapi? Ulianzaje? Mambo ya tarikh. Hizi kepu sijaziona kitarikh, lakini kiwaqia sio libasu Islami, hazivaliwi na Waislamu. Na lao ingelikuwa ni libasu Islami tungeliona mashekhe kama walivyosema, umefahamu? Na hata ukibadilisha, sababu wengine huona uchamungu ni ile akiingia msikitini huku mbele kukuweka nyuma, nyuma kukawa mbele. Sasa dhiki yote hiyo ni ya nini?
Shida yote hiyo ni ya nini? Tabu yote hiyo ni ya nini? Ingelikuwa yafaa, ingelikuwa sujudi kule kule, si ndio? Sasa uvae ukiwa msikitini sasa waizungua mbele huwa nyuma, nyuma kuwe mbele. Sasa kujitia dhiki hiyo. Kwa hakika tarikhia na waqiia ni kwamba asli ya kofia zile si za Kiislamu. Kwa hiyo man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika wao. Sasa hawa walioanzisha na wewe ukivaa, fa anta minhum, wewe ni katika wao. Kwa hiyo mavazi yajulikana, mavazi ya Kiislamu, mefahamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kofia ziko zajulikana, pamoja na kuwa hata hizo kofia za Kiislamu pia tuishirie zina matatizo leo. Gani? Siku hizi tunaona vijana wamevaa kofia mpaka hapa, au sio? Sio vijana, saa nyingine utamwona shekhe hasa kofia mpaka hapa, kofia mpaka, na mwingine pengine akasali asali na kofia iko hapa, akisujudu pala uso liko juu ya kofia pale. Na katika shurutu sida indana Shafiia, alla yasjuda ala shay'in yataharaku biharakatihi, hufai kusujudu kwa kitu ambacho kwamba yataharaku kwa haraka zake. Kofia iko mpaka hapa, pala uso halikudara pale, ni makosa. Kwa hiyo hata hizi kofia pia namna zinavyovaliwa sivyo. Tutasema ndio vazi letu la Kiislamu, lakini mpaka hapa si Kiislamu. Ndugu zangu, mnikumbuke vizuri, mnielewe vizuri. Kofia mpaka hapa imekuwa siku hizi ndio design siku hizi, mtu kofia ameweka mpaka hapa. La, kofia ina had, kofia ina hadi. Kule Lamu ukivaa kofia mpaka hapa, jamaa ukwambia 99 hiyo. Sasa nini 99? Asmaullahi alhusna. Kofia iweke katika mpaka wake, ni stara, ina mpaka wake. Lakini hizi ambazo kama tunasema ni za Kiislamu pia zavaliwa kihuni, na saa nyingine watu wanaovaa kihuni ni viongozi, pengine walimu na mashehe, kofia mpaka hapa na vijana watamu. Kwa hiyo kofia ulioulizia ndugu yangu kepu haina tarikhi waqiia kwamba ni vazi la kidini. Sasa mwingine atoa ila sampuli kadha wa kadha, bwana nkuzuilia jua na nini na nini. Kwani hakuna kingine cha kuzuilia jua mpaka uvae kepu ambao kwamba waweza ukafananishwa na wasoko wa jinsi yako? Umeelewa mzee wangu eh? Imefahamika vizuri eh? Shukran jazilan. Lije swala lingine sasa. Marhaba.
Bila hiyo mbona husikii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, kwanza nikupongeze kwa safari yako ndefu na kukubali kuja hapa kama shehe wetu alivyozungumza. Safari hii tunashukuru umetujia hapa na umetukuta. Mimi nataka nikuulize swali moja tu ambalo inaweza kachukua sehemu kama moja au mbili. Dunia nzima sasa hivi tunashuhudia mauaji ya Uislamu. Maeneo mengi ambayo watu wanauawa ni Waislamu. Mimi si msomi, ila nimesikia kutoka kwenu kwamba Allah akasema, Mwenyezi Mungu asema Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Sasa huu undugu wa kuangalia wenzetu wanauawa pale, tumekodoa macho tu, tumeangalia tu watoto wanauawa pale. Sijapata kusikia viongozi wote wa dini wakalizungumzia hilo kama vile ambavyo zungumza kwamba sasa hivi haitaki zungumzwe. Je, tufanye nini? Waislamu wanauawa, hata mdudu hauawi bila sababu, Lakini mbona pale Waislamu waliuawa, watoto waliuawa, nyumba za ibada zinabomolewa? Tumeangalia tu. Huu ndugu wetu sisi katika Uislamu ni upi? Kiasi ambacho tunafikia hatua kumwogopa mwanadamu kuliko aliyetuumba. Hivi hatutokufa sisi kwa kuogopa wale watu eti kwa sababu sisi tunaitwa magaidi?
Liko wazi,
Huu ndugu uko wapi?
usitoe hutuba, usitoe hutuba, liko wazi swala lako.
Na hii hadithi inayosema Muislamu kwa Muislamu ni mwili mmoja, huu mwili uko wapi kwa design hii? Hivi sisi tutaipata pepo kwa staili hii ya kuogopa hadi tumeitwa magaidi?
Mwambie tushafahamu swali.
Tunaenda wapi Sheikh? Asalamu alaykum.
Jamani, pia nitaomba mwenye suala asitoe hutuba. Naomba kitu kimoja pia, mwenye suala asitoe hutuba. Samahani mzee wangu, samahani sana. Ingia kwenye suala mara moja, tuachie kazi sisi. Suala zuri sana sana. Almuslim akhu almuslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Na nilipotaja jihad ambayo leo tumelazimishwa ni wa magharibi kwamba jihadi tafsiri yake ni ugaidi, sio tafsiri sahihi, lakini tumelazimishwa. Umeelewa? Hawa ambao kwamba wametufikisha hapa wana mambo mengi wameyafanya mpaka kufika hapa. Kwanza, kufadhili wengine na kutofadhili wengine. Na Kenya kule tuna mfano tutautumia, mamfadhilaka saidaka, Mkiarabu Kiswahili kwa fupi, alokufadhili mbwanako. Hawa washapanga, tutakuja mwaka fulani baada muda fulani kufanya kadhaa. Sasa wakaanza kunyosha mikono, kusaidiwa Muislamu huyu, kusaidiwa dola ya Kiislamu hii, kusaidiwa yule, kusaidiwa yule, mpaka wale kuona ihsani ya hawa ni kubwa. Sasa hawa waliosaidia kwa wingi kuwasaidia wale, wakitaka kumpiga huyu, wewe si umefadhiliwa, utafanyaje? Utanyamaza, utanyamaza. Apigwe mwandani wako, sio utanyamaza nsahali. Pengine wewe utasema afaa kupigwa, wewe utasema afaa kupigwa huyo. Waangalia donge ulilofanyiwa, mamfadhlaka saidaka, alokufadhili mbwanako. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yanayojiri katika ulimwengu. Watu wamefadhiliwa, nchi zimefadhiliwa. Sasa wale waliofadhili wana target zao, tataka kufanya kadhaa. Saa ikifika kwa fanya yale, waliofadhiliwa kimya, nafahamu. Na kimya pia ni sahali, kama nilivyosema, waweza wewe na wewe ukashangilia, ndio afaa kupigwa, afaa kutengenezwa. Kwani Iraki imevunjwa ni Mwamerika? Si imevunjwa na Waislamu? Qatar si ndio ndege alikuwa zikiruka kutoka kwake pale zikiingia Iraki? Sisi kwa sisi. Na Uislamu kama ulivyosema katika maneno yako, hata mnyama pia. Sayyidina Abubakar au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sangine akituma majeshi, la taqta'u shajaratan, msikate mti, la taqtulu musinnan, mtu mzima asiuliwe. Akitoa wasia. Sasa mti, majumba yatakuvunjwa. Kosa la majumba ni nini? Miti kuvunjwa ni nini? Ikiwa miti imesikitikiwa, je, binadamu, watoto walioko, watu wazima? Hii ndio jihadi ya Uislamu. Kijana mtu mzima hauliwi, miti haikatwi, wanyama umeelewa? Leo hao ambao kwamba wametulazimisha tuseme jihadi ni ugaidi, wao kumbe magaidi ni wao, wavunja vunja Gaza leo, Al-Gaza iangalie namna iliyo vunjwa vunjwa, hakuna kusikitikiwa. Na mwingine akisimama kita kwa msaada, road block, hakuna ruhusa. Ndio ugaidi wenyewe sasa huu. Kwa hiyo Uislamu ataka tusaidiane, bali Uislamu hauna vita na wasiokuwa Waislamu pia. Hata wale ambao kwamba si Waislamu hatukuambiwa sisi tuwapige vita. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum.
Watu ambao hawakutupiga vita, Mungu asema tusiwapige vita. Tusimchukie mtu kwa kuwa ni Mkristo na Ukristo wake. Tusimchukie mtu kwa kuwa ni kafiri na ukafiri wake. Ndio mafundisho ya Qur'ani. Hatukuambiwa sisi tuishi na uadui na wasiokuwa Waislamu hata siku moja. Angalia manasara wakati wa Mtume, Nasara Najran, walikuja watu kutoka Najran wakati Mtume yuko hai msikitini, Mtume akawateremsha msikitini kwake. Hakuna holi kipindi hicho, hakuna loji, hakuna mahoteli. Manasara na misalaba wakawekwa msikitini ni Mtume. Soma Surat Ali Imran. Kwa hiyo hata wale ambao kwamba si Waislamu hatukuambiwa sisi tuwapige vita. Hakuna katika dini Joni umchukie kwa kuwa ni Joni, muonyeshe tabia, pengine kesho atakuwa ni Muislamu. Hatukufundishwa kupigana vita sisi, hata wasiokuwa Waislamu. Lakini sasa la maajabu tumefikishwa Waislamu kupiga vita Waislamu wendani wao. Hili ni jambo limetengenezwa kitambo, sasa ni tamfidhi. Mamfadhalaka saidaka. Hata wewe na mimi leo, mimi nikakusaidia, kesho nakuletea gunia la mchele, kesho kutwa gunia la sukari, kesho kutwa nakuletea shilingi milioni 1. Kisha kuna jamaa pale, mimi nikaja kumfanyia jambo, wewe utasema afaa bwana, simekufadhili, si ndio? Ah, huyu bwana hakukosa bwana, wanitetea sasa sababu nimekufadhili. Lakini wewe afaa kufanywa hivi bwana, hata mimi nilikuwa nikiona mambo yake huyo. Umeona bwana? Sasa tumefadhiliwa, kumbe watu wana malengo yao katika kufadhili, waje wafanye haya, kisha na sisi tuwachangia wale wafanya, na sisi tuwatoa msaada. Na Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, man aana ala ma'asiyati walau bi shatri kalima kana sharika lahu fiha. Ukimsaidia mtu katika maasi, hata kama mkwa neno nusu, na wewe ni mshirika pale. Kwa hiyo hii ni hali mbovu ya kusikitisha. Na saa nyingine kama hii hali inayojiri ya Irani, utaona tumetiwa kasumba, lakini Mairani ni Mashia. Tayib, Muisraeli na Mashia karibu zaidi kwako ni kina nani? Nakuuliza Muislamu ulioko msikitini, Muisraeli na huyu ni Mshia, karibu na wewe ni nani? Ahlul Kitab. Mwenyezi Mungu alituambia hivi, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Hata Mayahudi mkatuambia Mayahudi na Manasara maadui zaidi ni Mayahudi, Manasara ni karibu na sisi. Qur'ani katika Suratul Maida. Sasa tuchukue Mashia, kibla anachoelekea ndio tunachoelekea sisi. Tuna tofauti ziko, lakini hawa ni ndugu zetu, ni akrabu kwetu sisi, si Muisraeli. Sasa wewe kumpigia twari Muisraeli na kufanya zafa kwa kuwa mpiga Irani, Irani ni Shia, Shia na Mwisraeli, wewe waona kwamba karibu ni Mwisraeli, si ndio? Hiyo ni imani uliokuwa nayo, hiyo ni imani hiyo. Huyu kule ilivyo, kuna baadhi ya mambo wapatana naye huyu, lakini huyu ni adui, na kama ni maadui wote, kuna mwingine ni adui zaidi. Sasa ikiwa kuna adui zaidi, ndio upigwa yule. Ashadda nnas ni Mayahudi katika adabu kwa kwenye Uislamu, hawa kidogo ni akrab. Sasa Muyahudi na Muirani, Muirani ni Muislamu. Mashia hatusemi ni makafiri sisi. Tukizungumzia kadhia ya Mashia, kuna mashia wengine, kuna maneno kwa wanazuoni, lakini si kila Shia kwamba husema hayo. Kadhia imani tuelewane, kumbe na ule shekhe pia katika hao, shauri yako. Mashia, kuna mashia wengine ukiusikiza akida zao ni za hatari, si wote, lakini si mashia wote. Kuna wengine wakwambia Qur'ani ni muharraf, hapo kidogo kuna mushkili hapo. Kuna wengine waitwa Shia al-Ghurabia, wasema Mtume na Sayyidina Ali alikuwa wamefanana kama kurabu na kurabu. Sasa Jibril alipoleta utume alikuwa amekusudiwa Ali, lakini akamwona Muhammad akamfikiria ndio Ali akampa. Hapo kidogo pia kuna, lakini sio akida ya mashia wote. Wengine wasali wenda Maka, Saudia hupana visa wakaingia Maka. Kwa hiyo kuna tofauti sisi na wao, lakini ni Waislamu wenzetu. Tusikie uchungu mashia wa Irani kupigwa, lakini ndio hayo mamfadhalaka sana, pengine umefadhiliwa Wao huchangia katika Irani kupigwa, na hajui mfano wa Kiswahili, mwendani wako akinyolewa sijui chako tia maji, si ndio? Mwendani wako akinyolewa na wewe tia maji kabisa, kwamba ikimalizwa Irani ndio tumemaliza sote. Kwa hiyo hii ni jambo limepikwa kitambo, na njia moja iliyopikwa ni kufadhiliwa dola za Kiarabu na kupewa misaada hii na hii, ili yule akipigwa wao wachangie kule na washerehekee, na zote ni hatari, hatari kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi wanyonge, huwezi kusimama wewe na mimi, umeelewa? Dola hazisikilizwi, utasikiliza nani? Wewe simama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, pengine silaha yako ya dua itakuwa ni kubwa kuliko hizi dola. Simame Irani, tuombe Mungu. Irani tuombe Mungu, tuache kadhia ushia. Umefahamu? Sio kwamba mashia wote ni waovu, lakini tujalie basi ndio Mayahudi ndio Maisraeli uovu wao. Nafikiri nimeeleweka vizuri jamani, nimefahamika vizuri? Shukrani. Swala la mwisho, swala la tatu ambalo ndio la mwisho. Basi nashukuru, masala mazuri sana tena, Mwenyezi Mungu awabarikie wote waliotuliza msala. La tatu ndio limekosa muulizaji, sijui ameogopa pengine. Ah, sawa.
Inshallah tunatambua uwepo wa Sheikh wetu Sheikh Huzaima ambaye yeye ni mwenyeji hapa, tupo naye inshallah. Lakini pia tumshukuru sana Sheikh Abbas, huyu mwenyeji sana
Mwenyeji tu basi, lingine upande mwingine hujui.
hakuna lingine.
Amemoa binti yangu, mkwe wangu huyo,
Alhamdulillah, ni mkuu wake na Sheikh Huzaima ameoa nyumbani kwa, na nimeambiwa mwingine yuko Yaman.
amenizalia wajukuu, amenizalia wajukuu huyo bwana.
Sasa nilikuwa nataka nitie ndogo ndogo na mimi niingie sasa. Je, kazi hii nilimpa Sheikh Huzaima, sijui kama ameshaifanya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Inshallah Sheikh Nasor utoe kalima shukuru kwa niaba ya uongozi na waumini. Sahibu dari adra bima fihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi mimi hata sina la kusema, bali tutaongeza kusema shukran ya shukran ya shukran. Lakini tumeona, tumejifunza mambo mengi, si maneno yake tu Sheikh, lakini walisemaga watu wa zamani, wa kullu ina'in bima fihi yantahu, kila chombo kwa kile kilichokuwa ndani ya nafsi yake huwa kinabubujisha nje. Sheikh kabla hajasema kitu, ukimtazama mwenyewe tu yatosha kupata maarifa na kujua chochote. Kwa hiyo tunakushukuru sana Sheikh kwa hayo uliyotufikishia na ambayo pia umekusudia kuyafikisha, lakini Mungu hakukuwafikisha. Ila tunakuomba jambo moja katika maarifa aliyokuwa nayo Sheikh, mengi anayo, lakini mawaarifu, watu wengi wakimtaja kwa wema katika elimu mawaarifu, na mimi ninazo hapo harakati katika baadhi ambazo pia yeye anazijua hizi. Tunakuomba Sheikh tufanyie dua katika elimu hiyo pia utukabidhi bitariki mubashara au ghairi mubashara, wa anta a'lamu bima fihi. Inshallah Mungu akuwafikishe, akuongezee umri, akupunguzie hilo rundo la madawa unalokula, hasa kwa siku hizi tulizokuwa nazo za mwezi wa Ramadhani. Mungu akupunguzie, akujaze kwa afya njema kabisa, tuweze kustafidi hivi na vinginevyo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah Sheikh Huzaima ambiwa na Sheikh watufanyie dua, tufanyie dua Sheikh Huzaima, kwa nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Sheikh watie Fatiha.
الصلاة الجمال وصلاح الحال إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Kidogo. Alasiri imkania taakhir. Maana kufahamisha hivyo ukiswali sasa, sisi tumeambiwa alasiri baada alasiri ya kuswali, mbona shehe waswali hata dhuhuri sijaswali, nataka kuswali sasa dhuhuri na alasiri kasran wa jamaa.